Inasikitisha, watu wanatoka makanisani, wanaacha neno la kweli, wanaenda kufuata manabii wa uongo, wanaenda kufuata andazi ya upako. Andazi! Au mnasikia njaa? Bwana tuhurumie sana. Last week nimeona mpira wa upako. Unabii huu, Nabii Rolinga yaleta mpira wa upako. Anawapa watu mpira kanisani, watu wana mpira wa upako. Ni huruma sana. Nimewahi kusikia Mwamposa eti aliuza udongo wa upako na watu eti wakatoa maelfu na maelfu. Shetani amepumbaza watu, ni hatari. Yaani ule unaitwa udongo wa upako hauuzwi, karama hainunuliwi. Bwana Yesu asifiwe. Simoni mchawi alitaka kununua kipawa cha Mungu, lakini mitume wakamwambia ufe na pesa zako, kwa kuwa ulizania kwamba unaweza ukakinunua kipawa cha Bwana. Hakinunuliwi. Rebo sandarabasika. Umepewa kwa bure, basi na utoe kwa bure.
Amen.
Vile vile wewe naye uliyefika hapa uwe tayari kupokea kwa bure.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiki kitu nishakipitia sana. Mtu atakuja na kasadaka kake, mtumishi, lakini nahitaji maombi. Sikuhitaji sadaka yako ili ndio nikuombee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi, hivi nimetuma zaka, ninataka sasa uniombe. Sijali na zaka yako. Oh, remo sendarabasiki. Unanitolea mimi zaka, unamtolea Bwana. Haleluya. So kuna watu wameharibishwa, saikolojia zao zimeharibika. Wanapokuja makanisani hawatarajii kitu cha bure. Haleluya. Wao wanatarajia wakifika wataombewa vitu. Siku zote ndiyo kazi ya Mungu inahitaji michango, inahitaji nini? Kwa kuwa imeandikwa kwenye Biblia. Lakini uponyaji hauhitaji michango yako, ila inahitaji mifungo, maombi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hahitaji. Bwana Yesu asifiwe. So watu saikolojia zao zimeharibika, wanakuja kanisani, wengine atatoa na anamwangalia kama kweli ameniona ninatoa, ili nipate fursa ya kuongea naye baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao hawataki kubadilika, lakini wanazani ya kwamba wakiendelea kutoa eti neema ya Mungu itaendelea kuwa ng'ambo yao. Hapana. Kupona uponi, uponyaji haupati usipokubali kutubu dhambi zako na kubatizwa kwa jina la Yesu. Horemosilandrabasika, utabaki vivyo hivyo. Hata kama upone leo, matope yale yale yatakurudia tena. Hakuna umuhimu wa kusikia neno na kukujenga leo, lakini kesho ukarudi vile vile. Hakuna uzito wote ule. Uzito ni yule ambaye amechukua na katembea nalo hadi mwisho. Biblia inasema heri mwisho kuliko mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Heri mwisho kuliko mwanzo. Unapopokea, kwa sababu kama ulianza hivi, ni lazima hatua zako za mwisho zitakuwa bora zaidi. Hakuna mtu ambaye amejifunza kitu leo eti baada ya mwezi atakuwa vile vile, hata kama ana akili dhaifu.
Mwisho wa siku, baada ya muda atakuwa angalau ameshika hata mawili matatu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.